Kwa hii serikali kuliko mtu yoyote.
Baadhi ya wakazi kutoka eneo la Kesses, kaunti ya Uasin Gishu, waliandamana mapema hii leo kukashifu vikali usimamizi wa chuo kikuu cha Moi kwa madai ya usimamizi mbaya na kutojali maslahi ya wafanyikazi chuoni humo. Waliipa Wizara ya Elimu siku 21 kumtimua naibu chansela wa chuo hicho na kushughulikia maslahi ya wafanyikazi. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Wakazi hao wenye jazba na ghadhabu walionekana kutamaushwa na uongozi wa chuo hicho na kuitaka Wizara ya Elimu kuchukua hatua nyingine ya kuliokoa dau la chuo kikuu cha Moi, bewa la Kesses.
Wananchi ambao wanalia kilio chao, tunaomba Mwenyezi Mungu apangusie machozi.
Anaandika watu wengine kazi permanent, mwingine anawacha kabisa, anakaa for 15 years hajaandika kazi. But kuna cartels wenye akipeleka mtoto yake hivi anaandikwa saa hiyo saa hiyo on a permanent and pension. Hiyo ndio mazunguko kwenye sisi tuko nayo. Alafu for hata anything Obadia na VC waende nyumbani. Hamtafanya kuja kufanya hapa maneno ya biashara. Ni biashara ama mnaongozea watoto?
Nimekuja hapa kuamurisha Koskei aende nyumbani. Sababu ni hii, watoto yetu wameandikwa casual na andika permanent, lakini watu yake anaandika permanent.
Wakazi hao aidha walimkabidhi naibu kamishna mkuu wa eneo la Kesses waraka wa kutathmini madhila chuoni humo.
Kwa hivyo mumeifikisha mahali ilikuwa inahitajika. Kwa hivyo nitachukua hata mimi nifikishe kwa mkubwa wangu ambaye ni county commissioner ili aweze kufikisha kwa ofisi ya juu ambayo mumeandika hapa. Kwa hivyo ningependa tu kuwashukuru na kuwaambia kwamba muende kwa shughuli zenu na mtaweza kupata majibu.
Maneno ya shamba, shamba tuko nayo Moi University lakini haifanyi kazi. Tuko na ng'ombe lakini haiwezi sambaza maziwa. Tunataka kutetea haki na tunasema Kosgei must go.
Ombe msamaha ama I want to apologize kwa niaba ya wananchi kwa hilo. He was the right person to be elected as Vice Chancellor wa Moi University. Hiyo ni kitu ambayo tunaomba msamaha bila uoga yoyote.
Walimkashifu naibu chansela wa chuo hicho kwa madai ya kukosa kuwajibika ipasavyo.
Unasema huwezi tolewa Moi University, people wamesema hawakutaki. And we are giving ultimatum ya 21 days from today. If nothing happens, hawa watu wameamua, sio mimi. Wamesema watafanya maandamano wakielekea university ambayo ita involve wafanyikazi wa university na watoto wa university.
He has paralyzed the union of Moi University until he has sacked all union officials, and that is another hiyo ni mambo ukoloni mambo leo. So Isaac must
Jitihada za kupata kauli za chuo kikuu cha Moi ziliambulia patupu kipindi tunaenda hewani. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Kwingineko, mwanamume mmoja ambaye ni mfanyikazi katika kampuni ya majani ya James Finlay huko Kericho amekamatwa na polisi baada ya kuripotiwa kumuua mkewe.